Barabara kabisa, barabara kabisa. Napenda niwasalimie ndugu zangu popote pale mlipo, wale mnaopenda kusema nitumie hiyo, nitumie hiyo au nitumie hii. Kwa hiyo leo nitakwenda kukuonyesha baadhi ya njia zitakazokusaidia kupata status ya mtu bila kumsumbua, hasa upande wa video, kwa sababu kama ni picha unaweza ukai hold pale ukaishikilia kwa kidole gumba alafu ukai screenshot. Lakini kama ni video wengi wamependa kusema kwamba nitumie hiyo, nitumie hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakusaidia ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna hiki kitu kinaitwa WhatsApp GB. WhatsApp GB ni moja kati ya nanili nzuri sana ambazo zinaweza zikakusaidia kupata hiyo status kwenye video. Kwa mfano video ya huyu rafiki yangu hapa My Halotel.
Atanipa utajiri wake.
Unaona? Sasa video ya huyu mtu kwa mfano,
Atanilisha kama ndege
ukibonyeza kwenye hivi vidude vitatu hapa juu inakuletea mute pamoja na download. Kwa hiyo kama unatumia GB WhatsApp basi unapiga tu hapa download, inakuwa tayari imesha jisave moja kwa moja.
angani.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye WhatsApp GB ni rahisi sana. Lakini sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao ni wengi wetu ambao hatuna WhatsApp GB, tuna WhatsApp zetu tu za kawaida. Kwa hiyo namna ya kufanya, unaingia kwenye ile WhatsApp yako ya kawaida, basi ukishaingia unakutana na status zako hapo. Sasa huyu kama kaka Doctor huyu ukimfungua hapo,
Atanipa utajiri wake.
alafu unaona video hapo. Sasa ukibonyeza video vya pale vile vitatu pale juu inakuja mute peke yake na nilia iji download kwenye hizi WhatsApp za kawaida. Kwa hiyo jambo la kufanya unafanyaje? Jambo la kwanza unahakikisha hiyo status ya video inacheza hadi mwisho. Unahakikisha kwamba inacheza hadi mwisho.
Atanipa utajiri wake.
Ndilo jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo unaisubiria inacheza hadi mwisho. Ikicheza ikaishia katikati, nje haitafanikiwa. Kwa hiyo unasubiri kwanza inacheza hadi mwisho. Okay, sasa tuseme hapo ndio imeshafika hadi mwisho. Baada ya kuhakikisha imecheza hadi mwisho, unaingia kwenye file manager kwenye simu yako tu ya kawaida. Utakuja kwenye huu mfumo wa kawaida wa internal na memory card. Unatafuta sehemu ambapo faili lako la nani lilipo, faili lako la WhatsApp. Sasa kwenye simu yangu ipo kwenye internal, hii WhatsApp ya kawaida hii. Unatafuta faili lako la WhatsApp hilo hapo. Unaingia kwenye media ambapo ndo video zinakaa na vitu vingine. Media. Sasa unatafuta faili iliyoandikwa WhatsApp status. Sasa status kwa haraka haraka hapa haipo. Kwa hiyo kama haipo, utabonyeza menu ya simu yako, ile faili linakuwa limejificha. Kwa hiyo unatafuta kule ilipojifichia. Sasa unabonyeza kwenye menu, utaona sehemu imeandikwa hide au unhide, una unhide. Sasa kwenye simu ya namna hii unabonyeza tu kwenye hiki kidude hapa hivi, unaona hapa ipo kwenye hide files, una show hidden files. Kwa hiyo ukishabonyeza show, unaona file la status limekuja hapa juu, statuses. Na ukibonyeza inakuletea status zote. Kwa hiyo huwa lipo lakini linakuwa limejificha. Kwa hiyo sasa zile video utakazoziona, kwa mfano hapa kuna picha hizi na kuna video hizi hapa mbili. Kwa hiyo utatest, utafungua video moja moja uone je ni video ipi. Kwa mfano ukifungua hii ya kwanza, sio hiyo, unarudisha nyuma, unafungua hii video ya pili.
Atanipa utajiri
Kwa ile video inakuwa imeshaingia huko endapo itacheza hadi mwisho. Kwa hiyo cha kufanya hadi hapa, unaikopi hiyo video. Baada ya kukopi, basi unaenda kwenye faili lolote ambalo utataka kuiweka. Kwa hiyo unajitafutia faili lolote tu. Kwa mfano labda mimi nichague hii Android. Naingia kwenye Android, basi una paste hapa. Sasa ukishalipaste hapa litakaa moja kwa moja. Hata ile status ya mtu kule ikiondoka, ili faili litaondoka, litabaki. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo unahakikisha kwamba una copy, unakuja huku una paste popote, either kwenye memory card au kwenye internal, popote basi. Kwa hiyo baada ya hapa, hata ukifungua gallery yako, hii video utaikuta kwenye gallery ambayo umeitoa kule kwenye status. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambayo inaweza ikakusaidia. Kama Hii njia ya kumwambia mtu naomba hiyo nitumie hiyo inakusumbua, unaweza ukatumia njia hii, una download status yake unaitunza. Lakini njia ambayo mimi naishauri ambayo ni nyepesi zaidi, tafuta APK au faili au program ya kwenye simu inaitwa WhatsApp GB. Google, kwenye Google utaipata, kwenye Play Store huwezi ukaipata. Ya, kwa hiyo ukigoogle utaipata hiyo, inakuwa rahisi zaidi. Kama hiyo huwezi, unatumia njia niliyokuonyesha. Asante sana.